Hii tunalia dunia nzima, Baba uturehemu. Hili gonjwa la corona limesambaa dunia yote na dawa haipatikani. Wataalamu na wasomi wametafuta, wamekosa, dunia yaangamia. Kwa imani twajua pale hekima ya mwanadamu imegonga wasuluhisha. Twayainua macho yetu twakutazama, kwa upendo ili janga utuondolee. Hili ni gonjwa sugu linaua makabila, viongozi, tajiri na masikini, wanarika, wazee hata wamama. Corona hatari haina huruma, tuzingatie usafi, valia masiki na wa mikono, sanitize, tuepukane na corona, maana wahenga walinena heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Samehe makosa yote tumefanya, ili Baba usikie maombi yetu. Kilio kingi chasikika kila mahali, dunia nzima Baba kuna amani. Neno lako latufundisha ya kwamba kwa mapigo yako Kalvari tumeponywa. Hili ni gonjwa sugu linaua makabila, viongozi, tajiri na masikini, wanarika, wazee hata wamama. Corona hatari haina huruma, tuzingatie usafi, valia masiki na wa mikono, sanitize, tuepukane na corona, maana wahenga walinena heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Mama mahabusu wamefungwa gerezani, kishukiwa positifu karantini, siku 14 watenganishwa na watu wale wengine pasipokosa sababu eti we ni mshukiwa. Kilio chetu kwako Mungu Simba wa Yuda, ukinguruma hakuna wa kupinga. Tunaomba hii minyororo ikatike, tuondolee janga la corona, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hili ni gonjwa sugu linaua makabila, viongozi, tajiri na masikini, wanarika, wazee hata wamama. Corona hatari haina huruma, tuzingatie usafi, valia masiki na wa mikono, sanitize, tuepukane na corona, maana wahenga walinena heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Shukrani sana Your Excellency Uhuru Kenyatta kwa hatua ambao umechukua lockdown na curfew kuhusu COVID-19. CS Kagwe, mdogo wako Madam Mwangangi, wasanii wote wanaoelimisha watu na Wakenya wote kwa kutii maagizo ambayo tunapewa na serikali yetu. Baraka 12 za wana wa Ibrahimu ziwafikie.